Naam, Petit, habari yako?
Kitoko na sabie.
Kwema kabisa.
Niko bien.
Uko na uso wa Simba, uko na jezi ya Simba. Ni kubwa kweli kweli, na mkiwa mna jambo lenu. Kwanza maandalizi mpaka hivi sasa kuelekea kwenye mchezo yakoje?
Maandalizi mpaka sasa yako kizuri sana. Kitu ambayo imebaki ni washabiki tu kwenda pale uwanjani kumaliza kila kitu. Baba ndaba lingo batika kolinga te yolele. Osimba kwiti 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 kwiti.
Mbona Petit una furaha sana?
Na furaha sababu naona timu yangu inanipa raha. Siku Simba inacheza Jumamosi dhidi ya Agosto itakuwa ni siku ambao imebaki timu pekee Tanzania mwenye mashindano.
Itakuwa imebaki?
Timu moja Tanzania mwenye mashindano.
Lakini wapinzani wenu pia na wenyewe pia wapo na bado wana nafasi.
Ni kweli. Ni kweli nafasi waliokuwa nayo ni kuingia uwanja wa Mkapa. Sio kushinda. Nafasi walio nayo ni kuingia ndani ya uwanja wa Mkapa, sio kushinda.
Kwa hiyo kushinda kwa kule uwanja Khartoum hawawezi.
Hawezi Master Nanga. Jua nini? Jua nini? Hawezi hiyo kitu.
Sasa Petit, nataka tuzungumze kitu kimoja. Usiku wa Simba wakati wanacheza mchezo wao ulikuwa ni mchezo wa majira ya saa 4 usiku. Simba waliuitwa wakilala, wanamkuta Simba yuko makundi na walikuwa wakicheza dhidi ya US Gendarmerie. Simba walishinda goli 4. Je, mzunguko huu ama safari hii mnaenda na taswira gani haswa? Utakuwa ni siku ya namna gani?
Itakuwa ni siku kizuri sana Master Nangamoko. Itakuwa ni siku ya history kama kawaida kuendelea sisi kuingia mwenyekiti gani? Gendarmerie tuliingia robo final. Ilikuwa ni mechi ya mwisho mwenye makundi. Sasa unaona hii ni tabia, yani Simba sasa hii tabia ya Simba kama ambao mtu tabia yule tabia yake ni mchawi. Simba tabia yetu, tabia ya Simba ambayo hatuwezi badili ni kuvuka kirahisi kuingia hatua ya makundi hata robo finali. Hiyo ni tabia ya Simba. Unaona tabia ya Simba. Alafu tabia ya watu wengine ni kushindwa kufanya kizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kila mtu na tabia yake Master Nanga. Kwa kesho kutwa Simba tutakuwa kwenye tabia yetu. Sio tutakuwa kwenye ushindani, tutakuwa kwenye tabia yetu ya kufanya kizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa hiyo kwa unako kuniambia sasa hivi Simba kufanya hayo yote ni desturi tu ya kawaida.
Kabisa. Ni mila, desturi, tabia, dini.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja Petit, usiniambie kiushabiki, niambie tu kimpira. Unadhani Yanga Afrika wanafeli wapi haswa?
Usajili ndio kitu anafeli.
Usajili.
Basi. Usajili ndio kitu anafeli. Basi.
Mchezo uliomalizika wa Yanga Afrika walicheza dhidi ya Al Hilal, walionekana kupotea sana katika eneo la katikati. Nataka kuuliza kitu kimoja. Ameondoka Saido Ntibazonkiza, nafasi yake pale Yanga Afrika bado unaiona ina umuhimu sana?
Hata angekuwepo bado eneo ambao alikuwa anacheza angekuwa na gap. Sio tu ameondoka panao gap, hata angekuwa yeye bado pazana problem ile nafasi.
Lakini yeye ndio alionekana kama kuwa muhimili wa kiungo wakati alipokuwepo katika klabu ya soka Yanga Afrika.
Katika mechi ipi Master Nanga? Mechi wa ndani.
Mechi hata hizo za kimataifa nazo.
Hamuna Master Nanga. Mechi ya kimataifa wamecheza moja tu. Walipigwa nje ndani Rivers wakaenda mbali. Labda kama mechi wa Mapinduzi ni ya kimataifa kwa kuwa nje ya hapa hapo sawa Master Nanga. Naweza kuona pengo yao. Lakini
Kwa hiyo katika michuano ya ndani pengo la Saido Ntibazonkiza klabu ya soka Yanga inaonekana.
Master Nanga, Yanga hawana mchezaji kama Moses Phiri, walifeli usajili. Yanga hawana beki kama Inonga Baka, walifeli usajili. Yanga hawana goalkeeper kama Manura, walifeli usajili. Yanga hawana kiungo ya pembeni kama Okra, hawana, walifeli usajili. Sasa kama mtu umefeli usajili kuanzia sehemu wa beki, kiungo, winga, ushambuliaji, utakuwaje unafanya kizuri ni mchuano? Ndio sasa problem yao iko kwenye usajili. Inaongea kuwasaidia wao. Kwa sababu wao wanasajili wachezaji wa kuifunga shooting.
Lakini mchezo uliomalizika pia walikufunga katika ngao ya hisani mabao 2-1. Mabao ya Fiston Kalala Mayele yalitosha kabisa kuangamiza Simba katika ngao ya hisani. Tatizo nadhani lilikuwa wapi?
Master Nanga, nikwambie kitu moja. Hata timu gani? Kuna kipindi Liverpool ilikuwa inatufunga sisi Simba, Man U. Lakini Man U tulikuwa tunakamata vikombe. Tushapigwa goli 4 kama nakumbuka na Liverpool. Ile akina Vidic wekwa goli 4, lakini mwisho wa siku Man U ndio bingwa. Kwa sababu gani? Mtu kumfunga timu moja kila msimu haimaanishi wewe ni bora. Kwa sababu mechi moja Maandalizi yake inakuwa fupi tofauti na mamechi nyingine. Hiyo ndio kitu ambayo wenzetu wako nayo. Wanaweza kutufunga sisi, lakini ayo haya wamefunga Simba mara hiyo yote. Imeongezea kitu gani mwenye international? Wanaongeza point? Hamuna. Kwa sasa si Simba atuangalia hapa, tunaangalia mbele. Ndio sasa unaona sasa Simba hata Al Ahli wanaiogopa. Ahli anaiogopa.
Kwa unataka kuniambia katika kwenye hatua ya group stage kunakoelekea Simba itakuwa ni Simba ya namna gani? Kama imeshaanza tu imempiga Nyasa Big Bullets nje ndani. Deportivo de Agosto naye kashapoteza nyumbani kwake na bado anaenda kukutana na vigogo wa Afrika akiwemo Al Ahly, akiwepo Wydad Casablanca, Raja Casablanca, ambao hao wote tayari mguu mmoja na wenyewe uko ndani kama alivyokuwa mguu mwingine ambao uko kwa Simba.
Simba itakuwa tishio. Sasa fikiria ile Simba ambayo ilikuwa inapigwa 5-5 alafu ikamaliza makundi nafasi wa pili. Ile Simba. Alafu fikiria Simba ambayo imebadilika sasa inapata ushindi ugenini. Unategemea kitu gani? Dante.
Ngoja niulize kwa hili kwanza kwa nyinyi mashabiki. Kuna kitu ambacho kilikuwa kikitrend sana hii leo, na jambo lenyewe lilikuwa likitrend, watu wakiposti picha nyingi sana za Luis Jose Miquissone wakisema vipi huyu mwamba akirejea Tanzania na Simba hii yenye mapacha wa Zambia itakuwa ni Simba ya namna gani? Mimi nataka nikuulize kwanza katika hili.
Sasa VS itakuwa Man City. Itakuwa Man City. Sasa Miquissone ndo Malezi. Fili ndo Haaland. Chama ndo Bernardo nani De Bruyne. Okla ndo Bernardo nani yule.
Ulikuwa unataka kusema Bernard Morrison.
Bernardo Silva. Morrison ni mtu gani? Bernardo Silva, Master Nanga. Yule mtu ingele nani? Sako ndo yule mtoto Mwingereza yule aliweka hat-trick dhidi ya Man U. Yule mchezaji, yule dogo. Sasa ndio na watu yani itakuwa ni Man City ndani ya Tanzania.
Lakini na za ndani kabisa napo pia nasikia kuna mwamba naye pia anatarajiwa kuja, si mwingine Manzoki bwana.
Cesar Manzoki, moto ya danger, moto libanga. Moto ya za moko, moto.
Hem, tumchukue kwanza Manzoki alafu tumweke pale na Fiston Kalala Mayele. Unadhani hamna kati ya Manzoki na Fiston Kalala Mayele nani mtamu? Nani analijua goli?
Master Nanga. Ogopa mtu anacheza China. Mtu anacheza China. China, Master Nanga, China, mtu yuko China. Utafanisha na mchezaji yuko hapa Tanzania.
Lakini ndo kila mechi anafunga.
Ni kweli. Sasa angalia jinsi ambao angalia Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele katika chansi 9 ambayo anapata ndio akuta anafunga goli moja. Katika chansi 20 ambayo anapata ndio anajitahidi anafunga goli 2-3. Wakati huo huo kuna Moses Phiri katika chansi 3 anaweka 2. Katika chance, yani apati chance na anafunga huyo mtu. Sasa wanafanyishana huyo mtu mpaka upige ndo Master Nanga, Mayele hawezi mfikia Manzoki hata kidogo.
Mayele,
Hawezi mfikia Manzoki hata kidogo. Hawezi Master Nanga. Hawezi.
shukrani.
Messi.